Mwanangu sio maisha, acheni utani huo mwanangu. Utani gani kama wangu kuchukua na nguo mimi natokaje sasa hapa wanangu?
Huu si utani, si tunataka tukukomeshe wewe. Wewe si tulikwambia wewe. Hataki mazoea na wewe ukaleta mazoea na dada yetu. Sasa subiri uone. Wewe si chizi, sio wenzako mataila, subiri tukuoneshe maisha.
Basi kama shida na yenu basi mimi nimekoma, sitaki, rudisha tu nguo zangu. Haki ya Mungu, haki ya Mungu mimi naachana na dada yenu. Haki ya Mungu.
Kama una wewe utaendelea wewe bila kufanya hivi kubweka hivi, wewe utaendelea kumfuatilia dada yetu na sisi hatutaki mazoea na wewe, ndio maana tunakukomesha. Hizi nguo si hatuzivai, tuzifanye chochote. Na kama unataka nguo zako zifuate mtaani.
Da, oa wanangu, oa, oa. Oa. Da. Wanangu. Oa mashem zangu.
Shemeji,
Abe,
leo mimi kuna kitu nataka nikwambie.
kitu gani hicho?
Unajua mimi kiukweli nina mahusiano. Na kama unavyoelewa mimi ni mtu mzima sasa. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nikaona ndio muda wangu sahihi wa kuja kumtambulisha nyumbani. Ndio maana nimeanza na wewe, alafu baada ya hapo nije kumwambia mama.
Nimekuelewa shemeji yangu, wala sio kitu kibaya, lakini unakumbuka kabisa, sidhani kama umesahau kwamba sasa hivi tuna hali gani hapa nyumbani. Huu sio muda wa kumleta mchumba wako kumtambulisha. Tunatakiwa kwanza tumalizane na swala la kaka yako, alafu utamleta mchumba wako.
Mimi nilijua tu. Kwani huyo brother sana maisha yake na mimi na maisha yangu. Baada ile mimi na maisha yangu, mimi nataka niwe na familia unajua. Kwani afu kila mimi jambo nikoleka mbele nakuwa na vikwazo vingi. Nimeamua, nimeona ndio wakati sahihi mwenyewe kuja kumtambulisha mpenzi wangu na mimi na maisha yangu.
Shemeji, mimi nakuelewa sana, sio kama sikuelewi, nakuelewa, lakini tambua tunachokifanya na hatuko mbali, tuko karibu kulimaliza. Sasa hivi ukisema tena umlete mtu humu ndani kumtambulisha, uone kama hilo litakuwa tatizo. Tumalizane kwanza na hili la kaka yako shemeji yangu, alafu hilo la kwako litafata. Mimi nakuomba sana, nakuomba sana shemeji yangu. Najua wakati unaopitia, mimi najua. Hata mimi sio kama napenda, mimi naelewa, lakini nilikuwa nakuomba sana, nakuomba tumalizane kwanza na hili la kaka yako shemeji yangu.
Sawa. Lakini nafikiria kwamba ili jambo litaisha lini unadhani?
Mimi sidhani kama liko mbali.
Sawa.
Tumeshakula ng'ombe mzima, kwa hiyo acha tumalizie na mke wake.
Ila kwa kitu nataka nikwambie kingine. Kama umeamua kwa hivi, basi usije kumwambia mama chochote. Nataka nimwambie mimi mwenyewe kwa mdomo wangu.
Usijali. Mimi nishaelewa, siwezi kumwambia.
Shemeji.
Siwezi kumwambia, najua ni surprise kwake, kwa siwezi kumwambia.
Na kuheshimu tu, yani kwa heshima yako tu.
Unataka
Wewe mbona unataka ngoja nikaribu ile dharau ile
dharau nini? Tulia. Yule kwa kuna hela.
Yaani kitu nilichogundua, yule ndugu yenu mkikaza kwenye engo moja hivi atawahi kupona. Engo hii ya mke wake. Yaani engo mngeichukulia kiukubwa zaidi, anapona yule. Maana inamuuma. Na si mara moja wala si mara mbili. Amekuja kulalamikia, nenda kaongee na familia yangu.
Yale ndo mambo ya kuyaombea sasa. Dili inaenda kutiki. Hii wanashika na mkono.
Kwa hiyo pale pale ndo pa kukaza.
Leti eh? Unajua maneno yako kama yani pa faraja fulani hivi. Kama kweli hivi.
Sasa mimi nikutania na utani na wewe. Hicho mimi nilichokwambia ni kizuri kabisa. Yaani hicho kikitilia maana kiundani kabisa kitawafikisheni mbali.
Grace, umenivumbua kitu. Nikupe tu asante kwa sababu nilikuwa naona sasa kama brother anazidi kutikitia. Sio neno vizuri. Kwa hiyo hichi kitu mimi nitakifanyia serious kabisa. Ya, yani kama ni maji navulia nguo. Mimi si nakwambia.
Unacheka na maana uamini au?
Ah. Yule bwana yule ni mgumu sana kumrudisha kwenye mstari.
Ah, sasa useme hivyo utazidi kunidogosha bwana. Hebu wewe kaa katika msimamo huo unaniambia.
Yaani pale mkisema mkaze mnatoboa.
Kwa hiyo hela tunaipataje?
Hela tunaipata. Ah, ndugu yangu mbona unashindwa kujiongeza? Wale katika watu wanaocheza ule mchezo wa marehemu wale. Yule pale mamake ndo analipa watu, au umesahau? Unaona kwanza hata alivyofanana vimo vyao vinaendana sana. Yule muuza maandazi rafiki yangu akuja kutuharibia kalenda letu. Unafanya vitu kama ndazimu dadangu, si riziki hiyo. Isimamie vizuri. Si akanisikia watu ondoka tugeuza, si akatuona.
Hivi mama, kule kwenye mkopo ushapeleka marejesho mangapi?
You go saving me out of God. Fire on fire, one no man kill us. This my desire. Together we are winner. You are perfection, my only direction. Oh, fire on fire. Kudadake. Nimekufa mkaenda kugawa nguo zangu zote wajinga nyinyi eh? Sasa nawaambiaje? Hizo nguo mlizozivaa hapo ndo hizo hizo. Hizi nguo zote napelekea marehemu. Nao wabadilishe nguo. Sio kila siku miguu meupe tu kudadeki. Nao wapige miguu wapendeze. Mishungu shungi yako si utavaa nini? Sababu mama yangu naye kudadeki anaonekana alikuwa pisi huyu.
Unajua mkopo bado mbichi kabisa.
Utakopa sana mwaka huu na nitakutia madeni mpaka ufe.
Basi sawa.
Inabidi yani Kaniki asimamie vizuri sana biashara. Akifanya mchezo tujauziwa nyumba hii.
Amna, hatuwezi kuuza hii nyumba. Si unajua mume wangu aliacha mali nyingi.
Nyumba mtauza. Mume wako gani kaacha mali ili chizi? Yaani mimi nimeacha mali, mimi mwenyewe nilikuwa na lisho, unasema nimeacha mali. Ili mkuu wako alina akili vizuri au vipi?
Tumuombe Mungu mwanangu, Mungu anaweza kutusaidia.
Akusaidia nini? Akusaidia nini?
Sawa mama. Ngoja tumsubiri yeye tumuulize.
Akumbe anisikii huyu, ashasahau kuna deki na jisika tunaongea. Mtajipanga wako marehemu anatakiwa wavae wapendeze. Marehemu nipo mtoa misaada nakuja huko. Sasa hapa si mtaangalia ona kama ili hapa. Hii alikuwa anavaa mke wangu ili. Samahani mchumba wa kutaja mke wangu. Najua unaweza ukajisikia vibaya. Unaona, hebu angalia hii. Hii haujapenda. Kuna hizi zipo nyingi, njoni mchague ni nyinyi tu wenyewe hapa. Kuna nyingine, haya mamtandio haya, manini? Manguo, mavimini, manini. Ina mchukue mpendeze, maana msivae tu na nili moja. Nguo moja.
Hizo nguo zenyewe zimeshavaliwa ndugu yangu. Wewe acha tu hata kujihangaisha maana hapa hakuna wanunuaji.
Kwa wenyewe mnalizika kuvaa hiyo migagulo kila siku hiyo meupe.
Wewe uone kama zinatupendeza au?
Sioni.
Halafu hizo ni nguo au mitambara? Nguo zitakuwa hizo.
Yaani nguo zimetumika used check, yani zimepauka kabisa. Yaani sisi ukatuvesha hizo nguo.
Yaani nyewe marehemu kweli hamna shukrani kudadeki. Yaani najipanga nije niwape msaada na wasaidia, mnione mtu wa maana, niwaonyeshe umaana wangu, alafu bado mnanitoa kasoro, si ndio?
Kwa utu wa maana gani? Kwa utu wa maana gani? Katunulie nguo dukani utuletee, sio kwa hizo nguo ambazo zimevaliwa. Wewe vipi?
Hapo ulipo unaonekana unahitaji msaada wewe. Sisi tulikwambia tunahitaji msaada.
Ah, nye machizi, nye wengine vifo vyenu baada ya kufa nye mlipata uchizi nishaona. Alafu ile tatizo linawasukuma sana marehemu wengi. Mlivyokufa mmekuja kwa hela mmekuwa machizi sasa akili timamu hamna kudadeki zenu. Ndio maana mna nani hivyo. Ninawaletea nguo mvae, mbadilishe nguo, mbadilike, sio kila siku mnakuwa na migagulo gagulo yenu. Inaelekea mnalizika kwa hivyo, si ndio nye mataira?
Anza kuvaa wewe, anza kuvaa wewe.
Alafu wewe cheusi wewe. Nini?
Na tumelizika hivi vitu tulivyo.
Nenda huko muone.
Alafu wewe utakuwa una akili vizuri wewe.
Mimi sina akili, wenyewe ndo hamna akili.
Wewe hapa una akili vizuri.
Tokeni bwana visintobe nini?
Kwani lazima hilo? Hilo limechacha hilo.
Alafu unajua Itakupendeza kweli.
Kavae mwenyewe, vaa mwenyewe. Hilo toka huko muone kwanza.
Hivi marehemu haina hata shukrani kudadeki. Yaani nailetea nguo ivae alafu inaanza. Sasa mimi zinazifanya nini? Hizi michizi. Ah, ngoja tu hapa ni tembe zangu. Ngoja niende zangu.
Hodi. Hodi. Ah, wewe natulia basi hivyo kwa nini? Ushasikia.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba, karibu mwana.
Ah, asante. Alhamdulillah tuko wazima sisi. Eh bwana mama, sisi tumepata hela ya kula.
Hela Kula?
Eh, tumepata hela ya kula mama. Kwani mwana wa kiume hajakwambia kama kaongeza familia?
Familia?
Eh, sisi wote ndugu sasa hivi.
Kivipi sasa?
Ah, labda amekosea tu kutoa maelezo. Bwana, mwanao kamtongoza dada yetu. Umeelewa eh? Sasa katika kumtongoza dada yetu sisi ndio tumefuata hela ya kula. Kwa sababu hawezi kawa na mapenzi na dada yetu afu dada yetu asile.
Sasa hela ya kula wanangu mnanifuata mimi? Si mumfuate yeye huyo shemeji yenu? Eh? Mimi nahusiana na nini? Sijatoa barua mimi, sijatoa posa. Haya sasa mimi hela ya kula nahusu nini wanangu?
Wewe mama naye niko nakuheshimu, kumbe naye Mswahili kumbe huyu.
Mama Mswahili.
Sasa wewe hela ya kula unashindwa kutoa wewe.
Sasa uswahili wangu mimi kitu gani?
Uswahili ni kwamba mwanao kamtongoza dada yetu na yule dada yetu alivyotongozwa, nyumba hii lazima mtoe hela sisi ili muhudumie au mshaita barua nyinyi.
Hela ya kula sina, sasa ondokeni. Nimesema ondokeni.
Sisi hatuondoki bwana, wewe vipi wewe? Sasa tunakaa hapa. Tunakaa mimi tena ndo nakaa hapa.
Sasa nawapiga kelele ya mwizi. Mwizi!
Wa mama basi.
Wapumbavu nyie. Matapeli wakubwa nyie. Wapuuzi wakubwa. Mnashindwa kazi za kufanya, mnakuja kutapeli tapeli watu tu. Wajinga wakubwa.
Hebu kuwa serious basi. Kwa hiyo una uhakika kabisa umepima au majibu yakaja una mimba?
Sasa kwa nini nikuongopee? Mimi baada ya kuona sijielewelewi ndo nikaamua kupima na ndo nimekuta hivyo nina mimba.
Sasa hapo jamaa anajua, ameshajua umemwambia.
Namwambiaje labda kwa mfano, na najua kabisa kama hii mimba sio yake. Yeye anajua tu mimi naumwa kwa kawaida.
Wewe nawe ujanja wako wote unashikaje mimba? Umeshikaje mimba sasa?
We vipi? Ulivyokuwa unaendesha baskeli ulitegemea nini? Haya ni mazao ya mbegu ulizozipanda Seki.
Unajua unaongea tu kirahisi rahisi. Eti mbegu mbegu, tulikubaliana ubebe mimba. Mimi na wewe tulikaa tukakubaliana ubebe mimba.
Kwa hiyo unanilaumu? Baada ya kusema hapa tujue tunafanyaje, wewe unanilaumu. Unanilaumu nini sasa?
Shida wewe unaongea hilo jambo kama rahisi. Sasa sikia. Nenda, wewe nenda. Mimi kuna kitu nitafanya.
Utafanyaje? Baada ya hapa ujue tunafanyaje, unasema mimi niondoke. Mimi siwezi kuondoka mpaka nipate mwafaka hapa.
Sasa mwafaka gani? Jambo si umenifikishia mimi? Na hiyo mimba mhusika si ndio mimi? Mimi nitatafuta wataalamu hiyo mimba itolewe.
Ha! Mimi nitoe mimba? Ah, mimi mjanja sana lakini sio kwenye kutoa mimba. Nimemshuhudia rafiki yangu kwa macho yangu anafariki kisa kutoa mimba. Napata wapi ujasiri wa kutoa mimba mimi? Mimi siwezi kuitoa.
Sasa mhusika si mimi, na mimi mhusika ndo nimekubali hiyo mimba itolewe, sitaki. Itolewe hiyo mimba, kama hutaki baki nalo.
Sikia nikwambie. Mimi mimba siitoi. Ila nitampa mume wangu. Na ibaki kwa siri kati yangu ya mimi na wewe. Asijue mtu yoyote. Na chunga usije kunigeuka Seki.
Hapo afadhali kidogo. Wewe mdanganye tu kama mimba ya kwake. Maisha yaendelee kama kawaida. Mimi hicho tu ndio tunapishana hapo. Sasa kama hivyo sawa.